Aliyekuwa mpenzi wa mwanariadha wa nchini Uganda Rebecca Cheptegei, ambaye anatuhumiwa kumuua kwa kummwagia petroli na kumchoma moto, naye amefariki kutokana na majeraha ya moto aliyoyapata wakati wa shambulio hilo, hospitali ya Kenya ambako alikuwa akitibiwa imesema Jumanne. Cheptegei mwenye umri wa miaka 33 ambaye alishiriki mbio za marathon kwenye mchezo ya Olympic ya Paris alipata majeraha ya moto katika zaidi ya asilimia 75 ya mwili wake katika shambulio la Septemba 1 na alifariki siku 4 baadaye. Mpenzi wake wa zamani Dickson Ndiema Marangach alifariki saa 1:50 jioni Jumatatu, amesema Daniel Langat, msemaji wa hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi huko Eldoret, magharibi mwa Kenya, ambako Cheptegei pia alitibiwa na kufariki. Alikufa kutokana na majeraha yake, majeraha ya moto aliyoyapata, Langat ameiambia Reuters. Vyombo vya habari vya Kenya viliripoti kuwa alipata majeraha ya moto ya asilimia 30 alipomshambulia Cheptegei alipokuwa akirejea nyumbani kutoka kanisani akiwa na watoto wake. Cheptegei ambaye alimaliza katika nafasi ya 44 huko Paris, Ufaransa, ni mwanamichezo wa tatu wa kike wa ngazi ya juu kuuawa nchini Kenya tangu Oktoba 2021. Kifo chake kimeonyesha kushamiri kwa ukatili wa kijinsia katika nchi za Afrika Mashariki, hasa katika jamii ya wakimbiaji. Makundi ya haki za binadamu yanasema wanariadha wa kike nchini Kenya, ambako wakimbiaji wengi wa kimataifa wanajifua katika nyanda za juu, wapo katika hatari kubwa ya unyonyaji na ukatili mikononi mwa wanaume wanaovutiwa na pesa zao za zawadi ambazo ni nyingi zaidi kuliko kipato cha kawaida.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.